Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Rajai TV, ikiwa leo ni tarehe 31 Julai 2026, siku ya Ijumaa, siku muhimu sana kwa waumini wa Kiislamu, kwani wanafurahia, ni siku yao ya furaha sana. Na leo tupo hapa Kanzuland. Lengo la kufika hapa ni kukutana na bondia Richard Mtangi ambaye yeye amewafurahisha waumini wa Kiislamu pale Superdome Masaki jana. Alibadilisha dini na hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa waumini wa Kiislamu.
Jina langu naitwa Richard Mtangi. Ni bondia namba 1 kwenye uzani wa middleweight Tanzania na ni bondia namba 1 Afrika kwenye uzani wangu wa middleweight na nashikilia namba 4 katika mabondia wote Tanzania nzima. Mpaka jana nimecheza fight jumla 20. Nimefanikiwa kushinda fight takribani 18. Nilipoteza moja na nimedraw moja. Mikanda inamaanisha kuwa ni taji, yani unapokuwa una michezo lazima uweze kumiliki taji ili mradi watu waweze kufahamu thamani yako. Kwa mfano kama tushazoea kuona kwenye mipira kuna vikombe na kwenye ngumi kuna mikanda. Kwa hiyo mimi nashikilia mkanda wa WBO ambao ni World Boxing Organization, lakini mkanda ambao naushikilia mimi upo kwenye tawi la Afrika, kwa hiyo ni WBO Africa. Kilichonivutia zaidi kwa kuwa Waislamu wengi kwenye swala zima la ibada wako tofauti sana. Yaani unapoona mtu anaenda kuswali lazima ajitoharishe ili mradi kuweza kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo unaona kiasi gani kuwa huyu mtu yuko ridhaa kwenda kufanya kile kitu ambacho anachoenda kukifanya. Mzee wangu Michel Yumba namuona akiwa anafanya ibada muda mwingi anapenda sana kunihasa kwa nijiombee sana Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ananiambia kuwa kwenye maisha ni sawa na kuendesha gari. Na ukiwa dereva, ukiwa unaendesha gari unakuwa unaendesha magari matatu, gari la mbele na gari la nyuma na la kwako ambalo ni la tatu. Ambayo kwa maana hiyo kuna watu ambao kwenye mafanikio watakuwa nahisi na wakimbiza wao, na kuna watu ambao watakuwa wananikimbiza mimi, na watatu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nijibalance sana kujiombea Mwenyezi Mungu nisiweze kupotea. Kwa hiyo mara nyingi huwaga ananihasa hivyo, na namsikizaga sana aliyekuwa shehe mkuu, Shehe Walidi, mawaidha yake nilikuwa napata muda mwingi wa kumsikiliza. Kwa hiyo ni vitu moja wapo ambavyo vimenifanya niweze kuvutiwa na Uislamu zaidi. Malengo yangu ni makubwa, natamani kupata muda mwingi wa kujifunza, hasa kwenye kujua sura zipi ambazo zitafaa kwenye kufanya ibada. Maana ndo swala kubwa hilo la kujua swala asubuhi inaitwaje, mchana, jioni na usiku. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo natamani sana kujifunza kwanza ili niweze kufanya ibada. Kwanza napenda kuwashukuru Waislamu wote ambao waliweza kuguswa na hii jambo langu baada ya kusema mimi kuwa nipo tayari kujiunga na Uislamu rasmi tangia jana baada ya kuweza kushinda fight yangu, na wengi ikawa wananiombea dua na wengi wakitamani kuweza kuniona nipo kwenye Uislamu. Na pia napenda kumshukuru kiongozi wangu Kanzulendi kuniita hapa kwa ajili ya kunipatia mavazi ya kufanya ibada. Kwa namna moja au namna nyingine ameguswa sana na kutamani pia kunitafutia mwalimu ambaye atakuwa ananifundisha masuala mazima ya ibada. Jambo la kwanza nachoweza kuwashauri ukiwa na muamini Mwenyezi Mungu, na swala kubwa hapo nazungumzia swala zima la imani. Kwa hiyo mtu ana uhuru wa kujichagulia imani ambayo anahitaji kwenda nayo. Kuna wengine ambao wanaamini kwenye Ukristo na kuna sisi wengine ambao tumeamini kwenye Uislamu, japokuwa tumetoka kwenye machango ya Kikristo, lakini binafsi niliamua kuwa Muislamu kwa sababu ni takwa langu la kuwa Muislamu. Nasubiri walimu ambao wapo ambao watanichagulia jina sahihi ambalo litanifaa zaidi.
Rajai TV mbali na kuongea na bondia mwenyewe Richard Mtangi, vile vile tumeongea na meneja wa Mafia Boxing Nahdi Majid, na yeye alikuwa ana haya ya kuelezea.
Mimi naitwa Nahid Majid au wanapenda kuniita Dr. Nahid Majid, natokea pale Mafia Boxing Promotion. Pia ni meneja wa bondia Richard Mtangi na pia ni Mkurugenzi mkuu wa Duma Pro ambao ndo management inayomsimamia Duma, inayomsimamia Richard Mtangi kwenye boxing na baadhi ya mabondia. Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa mashabiki zake wote wanaomsapoti bondia wangu Richard Mtangi ikiwa kama meneja wake. Na la pili pia napenda kutoa shukrani kwa Watanzania wote pamoja na uongozi wa Mafia Boxing Promotion. Nikirudi kwenye swali lako, Richard Mtangi ni moja kati ya bondia stahimilivu sana. Na ni bondia ambaye ana record kubwa sana Tanzania, Afrika na kwa dunia kwa ujumla. Niwajuze hili, nafikiri asilimia kubwa ambao watu hawafuatilii boxing wanatizama vitu kwa juu juu, labda niliweke hili sawa. Richard Mtangi ni bondia namba 1 Tanzania kwa uzito wake middleweight. Pia ni bondia namba 1 Afrika. Pia ni bondia namba 28 kidunia. Ni record kubwa sana na ni moja kati ya mabondia wakubwa, haikuwahi kutokea kwa muda huu au kwa kipindi hichi mpaka sasa hivi. Tukiachilia mbali hivyo, pia ni expensive boxer, yani ni bondia ambaye ghali kwa Tanzania, hakuwahi kutokea. Ni yeye pekee ambaye ndiye aliyepata dili ya dola 50,000 kulipwa na akalikataa. Na mpaka sasa hivi tunapokea baadhi ya madau mengi sana kutokana na rekodi yake. Tukienda kwenye masuala ya record ya box record, mtazipata hizi takwimu. Richard Mtangi ni bondia mstahimilivu. Anajua ngumi na anajua nini anachokifanya. Ni moja kati ya watu na heshima ya hali ya juu. Kampuni ya Mafia Boxing Promotion imewaajiri wafanyakazi wa kila dini wako pale. Ukimwangalia mkurugenzi mkuu ambaye ni Ali Zayumba, yeye ni Muislamu, lakini meneja wake anayemfuatia chini Anatoli, yeye ni Mkristo. Tukitizama na baadhi wengine pia ni Wakristo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa watu wengi. Sababu sio ya kusema kwamba kwa sababu Mafia Boxing ina Waislamu ndio maana naye kaamua kuchagua dini ya Kiislamu. Hapana. Jambo la kwanza, kuishi na mtu vizuri ni jambo jema ambalo linaweza likamshawishi mtu yoyote kubadilisha dini. Sisi Mafia Boxing Promotion, namna tunavyoishi na mabondia wetu ni zaidi ya uchamungu, au nasema ni zaidi ya roho nzuri. Na ndio maana asilimia 99 mabondia wa pale huwa wanafuata hata zile taratibu zetu za Kiislamu. Pale kuna uhuru wa kuabudu Mafia Boxing. Mafia Boxing pale kuna sehemu ya kuswalia Waislamu na kuna sehemu ya kuswalia Wakristo. Tumetenga katika ibada zote. Kwa hiyo sasa sio sababu au msingi mkuu kwamba Richard Mtangi amebadili dini kwa sababu ya uongozi uko hivyo, hapana. Richard Mtangi amebadili dini ni kwa sababu ya matakwa yake na ameona haki iko wapi. Pale Mafia Boxing Promotion tuna kambi mbili, ambayo kambi ya wakubwa na kambi ya watoto. Yaani tunalea watoto kwenye boxing, tunafundisha watoto kwenye boxing. Tunao bondia karibia 62 katika watoto ambao wamekuja na wengine wanazidi kuongezeka, na tunao mabondia karibia hata 55 kwa wakubwa. Kwa hiyo Mafia Boxing Promotion ni taasisi kubwa ambayo inampokea kila mtu mwenye kipaji na kumfanya kijana kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa wale wenye kiu ya kutaka kuja Mafia Boxing Promotion kujiunga pale, milango iko wazi. Ili mradi wewe kipaji chako na tutakitathmini kinaweza na adabu yako ni nzuri katika masuala ya boxing, basi karibu tena. Si kwa dini ya Uislamu, dini yoyote tunapokea na mtu yoyote bila kuchagua kabila, rangi wala dini yake. Kwa hiyo karibuni sana Mafia Boxing Promotion. Ni taasisi ambayo inajali kila mtu. Tunashukuru pia uongozi wa serikali kupitia waziri wake wa michezo na naibu wake waziri wa michezo pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, kwa kuisapoti michezo, na tunaamini katika hili tutafika mbali. Kutokana na tunzo la jana, kwa sababu alikuwa anatetea mkanda wake, hofu zilitanda kusema la ukweli, lakini kutokana na maandalizi tuliyoandaa pale Mafia Boxing Promotion, kuwapa mazoezi mabondia wetu mazuri, nasaha nzuri, pia kuwafundisha katika viwango vya hali ya juu ambapo gym yoyote haifanyi vitu hivyo, na kuwapatia motivation kupitia mashindano haya kwamba bondia anaposhinda huwa tunamtia motivation, kuna zawadi hizi na hizi, au sometimes pia huwa tunafanya surprise. Kwa hiyo kwa hili kwetu sisi hili lilikuwa lina maana kubwa sana sana. Tunaishukuru sana serikali kutupa support kwa kiwango cha juu. Pia tunashukuru uongozi wa Mafia Boxing Promotion kwa usimamizi na kuandaa event kubwa kama zile, kuwafanya mabondia kuonekana kidunia. Kwa hiyo ile ilikuwa kwetu Ni jambo kubwa. Hatuachi kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kushukuru kila aliyeshiriki katika ile event, hususan mashabiki, kwa sababu bila mashabiki basi sisi hatuwezi kumove kwenda sehemu yoyote. Mafia Boxing ni dude kubwa sana, lakini ukubwa wake linapatikana kupitia mashabiki zake. Richard Mtangi pamoja kuwa ni Mkristo, lakini ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia dini ya Kiislamu sana, hususan katika vitu vyake, harakati zake za kimaisha, vitu vingi sana huwa anapita katika njia ya Uislamu. Kwa hiyo ukitizama mfano akitaka kuombewa dua huku ili kufanikiwa huwatafuta Waislamu. Na asilimia kubwa mchango wake hupatikana kwa njia ya watu wa Waislamu. Mbali ya hivyo, yeye ana role model wake, na role model wake ni Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambo ambaye alikuwa ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anamsikiliza sana, huwa nikikaa naye huwa ananiambia bwana, huyu shekhe kuna vitu ananipa vya ziada mpaka vinanishawishi mimi kuingia katika dini ya Kiislamu. Kiukweli mimi alini surprise, sikutegemea kama anaweza kuyafanya yale pale katikati ya uwanja. Alijaribu tu kuwahi kuniambia siku za nyuma kwamba napenda Uislamu, natamani kuingia kwenye Uislamu, lakini hakuwahi kuniambia kwamba ile fight kwamba nikishinda mimi nitaingia kwenye Uislamu. Nilikuja siku ya pambano, aliniita kabla ya kupanda ulingoni, akanambia njoo kidogo meneja, nataka kuna jambo nikutete na wewe. Akanieleza, akaniambia kiukweli mimi leo nimethabiki kwa yakini kabisa kwamba hii dini ya Kiislamu kwangu ndio nafasi kubwa ya kuipa kuwa ni dini yangu au kipaumbele. Kwa hiyo ninachotaka kukifanya, nataka kuslimu. Mimi nikamuitikia kwa sababu mimi ni Muislamu, nikasema kheri inshallah, karibu katika Uislamu, na nilifurahi sana. Yaani bora tungekosa ushindi, lakini kwa sababu hilo alilolitamka kwangu mimi ni kubwa sana kuliko kile kilichokuwepo. Nilimpa hope, nikasema maadamu umelitamka hilo kwa moyo wako, basi Mungu inshallah atakupa ushindi kwa baraka ya Mtume. Nilitumia nafasi hiyo kumwambia maneno hayo tu. Baada ya hapo mimi sikuwa tena kuzungumza naye na sikutegemea kama ndo atafanya kweli. Yaani mimi mwenyewe sikuamini kile kitu. Lakini nikamkuta aliniita pale uwanjani akaniambia mimi na stream sasa hivi. Nilishangaa nikasema huu anaota huyu. Kwa kwangu ilikuwa ni surprise. Alhamdulillah, namshukuru Mungu nimelipokea hili. Waswahili husema mtama ukimwagika kila ndege hula upande wake. Mimi ni Muislamu, nitakula upande wangu kwa kusema hili. Alhamdulillah, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Pia ningependa pia hili kuliongezea chumvi, kuambia ma celebrities wakubwa, kwa kumaanisha mabondia, si mabondia na wasanii ambao wanatamani kuingia kwenye dini ya Uislamu, wachukulie mfano hai wa Richard Mtangi. Richard Mtangi ametoka katika dini ya Kikristo, si kwamba mwenyewe mapendekezo yake kama alivyozungumza na bila kushawishiwa na mtu yoyote, isipokuwa tu vitendo vya Kiislamu vimemfanya yeye kuingia kwenye Uislamu. Hilo tunashukuru. Jambo la msingi kuu ambalo tangu awali nilikuwa nalifanya, sasa hivi nitalifanya kwa mwendelezo, huwa napenda sana amshirikishe Mungu. La kwanza kumfanya kuwa na subra, kwa sababu huwa mimi nafsi yangu huwa naamini sana mambo mema au majambo majema huwa yanakwenda kutokana na subra ya mtu, na subra pekee huwa inapatikana kwa yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika uongozi wangu kama manager wa Richard Mtangi nilikuwa nampitisha katika njia hizo, kwamba ili ufanikiwe ni lazima umtangulize Mungu first, na ili ufanikiwe ni lazima uamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha matokeo kwa sekunde chache tu. Hicho ndio nilichokuwa mimi nafanya na nitaendelea kukifanya zaidi ya hapo. Dini ni imani na imani ni machaguzi. Tumechukulia for example, kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu jiwe, ni dini yao wao wanaoiamini. Lakini kwa mimi niwatoe hofu wale watu wote ambao wanaogopa au wanaingiwa na hofu. Dini ya Kiislamu ni shahada na matendo yake. Hakuna mikataba, hakuna kuita wanasheria, hakuna kwenda kuwafosi au kumfosi mtu uingie. Ni kutamka shahada tu, kitendo kidogo tu kwa sababu ya imani yako. La pili ni yakini ndani ya nafsi yako, ile shahada unayoitamka huo unamaanisha. Uislamu umeishia hapo. Kwa hiyo mimi napenda kuwashawishi vijana ama celebrities wasichukue nafasi kubwa ya kuwaza hili likawa kubwa. Waamini katika nafsi zao kwamba hili linawezekana, pia wamwamini Mungu ndo mwenye kunyoosha maelezo yote hayo. Sina nafasi nyingine. Huku tunaambiwa la ikraha fi dini katabayyana rushd min al-ghayy faman yakfuru bitaghut, na kuendelea kwamba hatuwalazimishi watu kuingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa spidi, kwa mabavu au kwa kitu chochote, isipokuwa tu kwa mapenzi yao katika nafsi zao. Kwa hiyo la kwanza, nafsi ikibadilika kutaka dini ya Kiislamu, basi hakika Mungu atakuongoza na atakushika mkono, atakuvuta kwake. Mtu anaposlimu hutizama kwanza ni dini.
Alafu la pili, mafunzo, mafundisho. Upokeaji wa vitu vingi vya watu huwa wanasababisha kuwekana matabaka ama kugombana kwamba huyu salafi, huyu sunni, huyu nini. Hayo hatuyaangalie. La kwanza kabisa Mtume ametufundisha mtu anapotaka kuslimu muweke katika kundi la dini. Mafunzo ya machaguzi kuwa ni sunni, ibadhi, hayo yatakuja mbeleni. Lakini mimi kubwa zaidi ambacho naweza nikamshauri bondia wangu Richard Mtangi, afate dini kama Qur'ani inavyotufundisha. Huo ndo mwongozo kamili. Kwa sababu 99% watu huwa wanafata watu, hawafati dini. Tuache watu na matendo yao, tufate dini na matendo yake.
Sheikh Haruna Mbese ambaye yeye ni mkurugenzi wa Ashabul Kahf, pia yeye amempongeza Richard Mtangi kwa kubadili dini na vile vile alikuwa ana zawadi ya kumpatia.
Siku adhimu kabisa ambayo tumekutana na Bwana Richard, mwanabondia mkubwa katika ofisi hii ya Kanzuland hapa Magomeni. Kubwa sana zaidi ni dhamira yake ile au nia yake aliyoitia. Alisema kwamba anaenda kupambana katika bondia, katika ulingo wa jana. Akasema kwamba nikishinda nitasilimu. Yeye ni Mkristo. Na kweli ametimiza azma yake yeye aliyokuwa ameitia ndani ya moyo wake. Nasi kama viongozi wa taasisi, Bwana Richard, tumekuja leo kukupongeza kwa ulichokidhamiria, kwanza kwa ushindi uliopata jana, lakini kwa ile nia yako uliyoitia kwamba ukishinda utasilimu. Tumefarijika sana kama Waislamu, na mimi ni kiongozi wa taasisi ya Kiislamu, tena taasisi kubwa katika taasisi kubwa za hapa mkoani Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania, chini ya Mheshimiwa Selemani Saidi Jafo, ndio mlezi wa taasisi yetu, nadhani unamfahamu. Ni taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center, na mimi ninaitwa Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi hiyo. Tumeguswa na haraka sana tukasema tuje kukupongeza na tuje na zawadi ambayo zawadi hii inatoka kwa Allah, ni maneno ya Allah, ni maneno matukufu makubwa. Tuna Al-Qur'anul Karim. Hiki ndio kitabu kitakatifu, kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa kitabu hiki. Leo katika kutamka kwako shahada ulisema natamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo kwamba Allah ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Haya, huyo mtume ndio alikabidhiwa kitabu hiki, na huyo Allah uliosema unamkiri ni mmoja ndio mwenye kitabu hiki, ndio mwenye maneno haya. Ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ndio msingi wa maisha yako yote kuanzia sasa. Kuna nukta ya msingi unatakiwa uifahamu ndugu Richard, na ingawa tayari ushachagua jina na utalitaja hapo baadaye. Sisi tunasema hivi, mtu akitoka katika dini ya Ukristo akaja kwenye Uislamu, au alikuwa sio Muislamu akatoka huko alikokuwa akaja kwenye Uislamu, tunasema al-Islamu yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yote yaliyokuwa mwanzo. Kama kuna makosa yote yale uliyomkosea Allah Tabaraka wa Taala, kuanzia ulivyotamka jana, yale makosa yote yamefutwa. Umebakiwa kama siku ulivyozaliwa kwa mama yako, umezaliwa bila dhambi, bila kosa. Kwa hiyo ulivyosilimu tayari Mungu kakusamehe yale yote ambayo ulikuwa umeteleza kama mwanadamu ukamkosea. Nini maana yangu kusema haya? Sasa tunakupa mwongozo ambao ukiukamata huu utafika mbele ya Mungu ukiwa ni salama, kwamba hautakuwa na aina yoyote ya makosa isipokuwa yale ya kibinadamu. Kwa hiyo tunakupa huu mwongozo ili uendelee kubaki salama na safi kama kanzu yako ilivyokuwa nyeupe, moyo wako uendelee kubaki mweupe na matendo yako yaendelee kubaki meupe. Yatabakije meupe ni kufata huu msingi. Kwa hiyo tunakukaribisha katika Uislamu na tunakupongeza sana kwa moyo wa ujasiri, na umeona hakuna sehemu ya kukimbilia na ubaki salama ni kwenye Uislamu. Na mimi naomba sasa nikukabidhi kitabu hiki kwa mikono miwili ili kiwe ni mwongozo kwako.
Naam, mtazamaji wa Rajai TV, ni matumaini yangu umepata kufahamu nini hasa kilichomfanya bondia huyu Richard Mtangi kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kuhamia kwenye dini ya Kiislamu. Mimi ni Shamila Shaaban ambaye nimekupitisha katika mahojiano haya mwanzo mpaka mwisho. Sina la ziada, nikutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine hapa hapa Rajai TV. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kusubscribe pale YouTube at Rajai TV.